Rangau. We opened a new Sabbath school in this place, and as you can see today, with the blessings of Mara Vision, we have provided foodstuffs to the members of this Sabbath school. As you can see, standing on the line are the members. We have more than 22 members of this new Sabbath school. And amen. Amen. So this is just a way of preaching, one way of preaching to the people here. And it's such a great joy to witness such. We are going to be given oil, cooking oil, salt, sugar, rice, and flour. These are the members who are going to be given these gifts. May God bless us indeed. These are some of the goodies that friends are going to receive from Rangau New Life. In this particular Sabbath school, we had students from Kisii University preaching, and they were given
Vizuri. 40.
a new Sabbath school.
Haya, sema 130, 130, 130, 135 divided by 40.
We have a total of 40 who are going to receive these blessings today. As you can see, those who are in front are some of the members who are already baptized, and we also have new members who are joining us in Rangau New Life. This Sabbath school has been having a feeding program. We have been feeding these members on a daily routine on Sabbaths, and indeed God is doing a wonderful job here in Rangau New Life. As you can see, very happy, dressed in their regalias, traditional attires, and proudly worshiping with us. Proudly worshiping with us. We also have children who are a blessing to this particular new Sabbath school. All these is courtesy of Mara Vision, who are partnering in serving God here in Samburu. We honor God for all this. We honor God for all this, the blessings
Ya nani hapo sasa? Wow.
they are giving.
Ngoja, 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 ngoja. Sasa usiende mafuta bado iko.
Mwende huko.
Utakuwa unasaidia wasitoke nje, wakae pande hii, wakae pande hii.
Wanaenda hivi, hiyo itakuja baadaye. Kando tu hivi.
Hakuna chochote cha kuwawekea?
Saidia tu ni yule mlemavu, ndio tunatafuta mlemavu.
Oh, eh. Makaratasi tu ndio shida. Kitu ya kuchotea.
Hizi zitawatosha.
Sawa.
Ataweka tu mahali kando, ili atatumia baadaye.
Sawa. Umepata sukari?
Ndio hii. Sema kitu pastor wangu.
Tunashukuru kwa sababu ya kikao hiki. Acha Mungu atukuzwe. Na sababu watu ni wengi, hatuna budi kugawana kile ambacho kitapatikana. Mungu ni mwema, atawajalia zaidi.
Unasemaje kwa ajili ya Mara Vision?
Mara Vision wamefanya kazi nzuri na tunaomba juhudi zao na mibaraka ziwe juu yao, na jambo hili lina mvuto si kwa watu wa ndani, hata watu wa nje. Na kwa sababu wengi wametokelezea, chakula ni ndogo kulingana na idadi ya watu, lakini tumeweka mpangilio nzuri ya kuona kila mtu ametoka akiwa na kitu mkononi. Kwa hivyo hiyo ni mibaraka ambaye tuna share pasipo ile kubagua. Asante sana, barikiwa.
Asante, mbarikiwe pia tunapoendelea kushirikiana.
Amen. Asante.
Asante.
Hata ingine je,
Na wasalimu hamjambo.
salama.
Naona unatabasamu. Hebu nieleze unasikiaje kwa ajili ya kinachotendeka leo?
Iko sawa.
Kwa sawa, unaweza ambiaje Mara Vision?
Tunasema ni asante kwa kukumbuka watu ya New Life. Tunasema Mungu awabariki.
Amina.
Yeah.
Wewe ukiwa baadhi ya mama ambaye wanasaidia sana kina mama huku, una lipi la kuambia kina mama wengine kule nje?
Tunasema tuwe tunashika wengine mikono na pia tujitolee kazi ya kujitolea kwa sababu ni kazi ya Mungu.
Asante. So far unaona ni kina mama wangapi ambao wamepokea ujumbe huu wa kanisa la Waadventista wa Sabato?
More than 20.
Amina.
Yeah.
More than 20. Na kuna uwezekano wa kuenda zaidi.
Wengine watabadilika.
Amina. Asante sana. Barikiwa, naombea mema pia.
Asante.
Asante.
Mchele iko wapi?
Ujambo Elda.
Salama.
Naona unashuhudia kinachoendelea.
Tunashuhudia kupatia washirika chakula na majirani kwa ambaye ilitoka katika Mara Vision ili na iweze kuboost morali, maana njaa ni mingi. Corona ilikuja ikasambaratisha maisha ya watu. Kwa hivyo tunashukuru Mara Vision kwa kutusaidia tupate chakula kama hiki. Itasaidia wamama, watoto, itapunguza hiyo hali ya njaa. Na mwenye alitoa tunasema Mungu ambariki na aendelee kutukumbuka, tuko hapa wakati nyingine.
Amina. Na kama kiongozi mmoja wa viongozi katika Sabbath School hii ya New Life, una lipi la kuambia wale ambao walikuja wakafanya mahubiri sehemu hii, wanafunzi wa Kisii University?
Tunashukuru pia hao wanafunzi wa Kisii kwa kukuja kuhubiri, na ndio hii Sabbath School ikazaliwa.
Yes.
Tunaomba tena inapowezekana waweze tena kurudi mara nyingine, ili wengine tena waweze kujoin Sabbath School, ili watu wengine pia waweze kuungana na imani, maana watu wanapenda sana na wanafurahia.
Amina. Asante.
Kwa hivyo tungependa wanapopata nafasi ya kurudi, ama na wengine pia wanaweza rudi na mambo itakaa vizuri.
Asante, tunashukuru sana. Unaona so far ni wangapi kama washirika wangapi ambao tuko nao katika Sabbath School hii?
Kwa saa hizi hapa tuna washirika 24, 24, na watoto ni wengi na watu wanafurahia, wanataka kukuja kwa wingi.
Amina. Amina. Amina.
Kwa hivyo tungeomba wale ambaye wanaweza kuja kuhubiri na kuongeza nguvu, tutakaribisha sana ili washirika pia waweze kuongezeka na mambo itakaa vizuri na Mwenyezi Mungu atatenda kazi yake.
Asante. Barikiwe pia sana tunaposhirikiana kwa kazi ya Mungu.
Asante. Yeah.
Asante.
Asante. Ni 24. Tulihesabu jana ni 24.
Jambo dada.
Salama kabisa.
Unasikiaje unapofanya huduma ya aina hii?
Nafurahia sana kwa sababu hao watu nafurahia sana kuona wakipata hii chakula sababu wengi hawana chakula.
Sauti kidogo.
Nafurahia sana nikiwahudumia.
Asante.
Na Mungu azidi kuwaongezea zaidi ili wapate kila wakati.
Amina. Asante, barikiwe pia kwa huduma.
Karibu pia.
Sasa mtapata chakula tena kiti ya kubebea itakosa. Pastor, hii kazi
Haya, enda tu upewe sukari, sukari kuna mahali.
nitakuwekea wapi?
Habari ya mama, unasikiaje leo vile umeshiriki pamoja?
Nasema shukurani kwa Mungu, mbarikiwe.
Sauti kidogo.
Nasema shukurani kwa Mungu, mbarikiwe, mpate nguvu ya kutuletea tena.
Amina. Karibu pia sana, tuendelee kushiriki pamoja.
Asante, asante.
Asante. Joshua, habari ya leo? Naona unafurahia.
Nafurahia Yesu Kristo.
Amina.
Amen.
Asante.
Amen.
Barikiwa pia.
Amen.
Well, tunashukuru Mungu sana kwa ajili ya huduma hii ikiwa ni Sabato ya kipekee tarehe 4 mwezi wa 12 mwaka wa 2021. Kanisa hili la Waadventista wa Sabato New Life Rangau Sabbath School linafurahia kushiriki baraka za kupea wakaaji na washirika wetu chakula, angalau kuwasaidia kipindi hiki kigumu ambacho mmoja amesema corona iliingia na ikaweza kuaffect ama kuathiri wengi.
We have just come to the end of our food program, and today we are privileged to visit Rangau.
Kwa hivyo ni kushukuru Mungu.
This village is known as Rangau, but this Sabbath school is known as New Life Sabbath School. So I just want to give one or two people to say thanks and maybe to share with us if they have something to say. And I have to start with the elder of this Sabbath school. So elder, what do you have to say to the donors and Mara Vision about the food donation program?
Thank you, Pastor Daniel, the director of the Mara Vision within the Samburu. I take this privilege to thank God. We had had a wonderful Sabbath, and we are also blessed to have the Mara Vision representatives who have brought us good things, good substances, and we are very appreciative. We have the community with us, and the community are very appreciative. They have really, really seen Christ's love in us as the Seventh-day Adventist in Samburu. And we are very grateful to the Mara Vision community and the donors who have brought us food to the community and to the church members. We are also here with us, the pastor of the district, Pastor James Omari, and we are very, very appreciative even to the conference representative who is with us. Thank you so much. I'm Bernard Ajemo, one of the elders of the Rangau New Life Loikas.
Thank you so much, Elder. Thank you so much.
Yes.
We have Shosho here. Shosho, good evening.
Toning'ito kara nanu oltung'ani eyiare naa ashe Enkai kinchoo endaa,
She's saying thank you so much to God for the food you have given.
ashe Enkai kinchoo endaa. Aya nchooki naa endaa amu nena kanisa ai,
I'm so happy because of the food donation.
kanisa
This is our Sabbath school.
Amanya Yare.
She comes from Yare, but she is so much grateful because of this.
Ameshukuru Mungu leo
And she is also grateful to the donors who has contributed this food.
nimepatia chakula.
May God bless you so much. She's so happy because of this. Before I welcome our district pastor, here is a young man. What's your name? Unaitwa nani?
Jina langu naitwa Sam Yeshua.
He is Sam Yoshua.
Ni siku ya leo kwa sabato na siku ya leo.
He is very happy because of these days.
Kwa hakika ni watu wa baraka sana.
You have become a blessing to us so much
Leo mmelisha leo nyumba mingi sana.
because you have fed so many mouths today.
Mzidi kuwa na hiyo moyo na msisahau sana New Life,
May God bless you. And don't forget us, New Life, because we are still young spiritually.
kwa maana hapa bado tuko wachanga, na pia bado mtukumbuke kwa maombi.
So we still even asking you for your prayers.
Ni hayo na Mungu awabariki sana.
So may God bless you wherever you are. Thank you so much. Thank you so much. Now, Ferris, I want to take this very short time and in a very special way to welcome our district donors.
We thank God for Mara Vision and all those who have contributed to at least put a smile in these people of Rangau. It's a needy place, and we want to appreciate God because of what they have done. It is a worthy thing. James says a pure and true religion is this. And so we want to appreciate God for all those who have put their hands in to ensure that a pure religion comes to New Life.
Sure.
Tunashukuru sana. And for our coordinator, we say thank you for such a program. And we pray that through this, many will be attracted to do such a mission.
Amen.
Thank you so much, and may God bless us all.
Thank you so much, Pastor. May God bless you too. Today we have just come to the end of this program. It has been a blessing, not to us, but to the Samburu at large. So wherever you are, guys, may God bless you. May God bless the work of your hands. May God bless you, even spiritually. May God bless you too. Keep on praying for us. We have a very big work here in Samburu land, but we know with you and God, everything is possible. So thank you so much. May God bless you. Thank you so much.
Waambie kwamba kila Sabato huwa tunaabudu hapa kila Jumamosi. So wote ambao wanataka kututembelea kuanzia hiyo Jumamosi inakuja, tunakuanga hapa. So usiogope kuja, si ndio? Itwancha dang ne da kya kilipita go hapa ya iya ne kila Jumamosi. Ira.
Haya, tunaomba.
Tunaomba, tunaomba.
Tukimaliza maombi mtapimiwa mafuta, ili mkipimiwa mafuta tu uko huru kuenda. So tuombe. Tunakuja mbele zako tena Bwana, tunasema asante. Ikiwa ni siku yako ya Sabato takatifu, imekupendeza ya kwamba wapendwa hawa marafiki zetu, marafiki za kanisa lako waweze kupokea msaada na pia zaidi kupokea neno lako kutoka kwa mafundisho. Naomba Kristo, hata watakapokuwa wakirudi manyumbani, hebu waandamane pamoja na wao, ukaendelee kuwabariki katika maisha yao. Kile ambacho wamepokea siku ya leo kilete furaha katika familia zao, na zaidi ya yote Kristo, tunaomba uwapatie hiyo hamu ya kuendelea kushiriki, ya kuendelea kuunganika pamoja nasi, ili hatimaye utakaporudi mara ya pili, vile tumefundishwa, waweze kuurithi ufalme wa mbinguni. Tunashukuru kwa sababu ya shirika la Mara Vision, kwa sababu ya jambo hili ambalo wametenda. Naomba Kristo, baraka hizi ziendelee kuwa na wao, ili wasije wakachoka kufanya kazi ya aina hii. Zaidi tunashukuru kwa ajili ya viongozi katika kanisa hili la New Life Rangau. Hebu Kristo ukaendelee kuwapatia nguvu ya kusimama na injili yako. Watoto ni baraka na ni wengi katika familia hizi. Naombea watoto wote, Bwana uendelee kuwalinda, uendelee kuwazingira na damu ya Yesu Kristo. Shetani asipate nafasi kwa maisha ya mtu yoyote huyu aliye hapa. Tunamkemea kwa jina la Yesu Kristo na ashindwe na ashindwe milele. Utupatie ushindi kupitia kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini.
Amen.
Amen.
Nasema huwezi pita hawa wakina mama wakubwa. Wewe umenisumbua tangu tuanze hii program.
Habari ya mama tena.
Poa sana.
Naona uko tayari kuenda nyumbani. Umefurahia?
Nimefurahia sana.
Nini imekufurahisha?
Tumefurahi kwa kupata chakula.
Amina.
Tumeshukuru sana.
Amina. Na karibu tena.
Na mtabarikiwa sana.
Asante, nawe ubarikiwe.
Sawa.
Karibu tena zaidi.
Haya.
Joshua, naona umepata mafuta. Nini ingine umepata?
Nimepata mchele,
Ehe. Mchele, unga ya ugali, maragwe.
unga, maharagwe.
Na unasemaje sasa?
Mimi napiga asante sana kwa Mwenyezi Mungu kwa watoto wangu.
Amina.
Amina.
Na karibu sana.
Asante.
Na unaona aje mafundisho ya Waadventista?
Mimi naona ni smart kabisa.
Amina. Kwa hivyo karibu sana.
Asante.
Ubarikiwe.
Barikiwe.
Ashe oleng.
Haya.
Ya. Shosho, habari? Naona unaelekea sasa nyumbani.
Mimi naenda basi pande yangu.
Unaenda sasa mpaka Yare.
Mpaka Yare. Simechukua basi picha leo umeshiba.
Kabisa.
Wapi ile pesa? 500. Si mimi nita mbele. Picha.
Kabisa.
Alafu
Sasa unaambia aje wale wamesaidia sisi?
Tumesema basi wapi ile kitu yangu? Asema basi kesho. Nataka nienda. Si ndio hii hapa?
Haya. Sawa sawa. Sasa ukifika nyumbani utawaambia nini kuhusu kanisa?
Mama Raili. Ila nani? Ila Busuko. Mama Raili.
Mama Raili.
Si mtoto yangu.
Amina.
Si ndio? Si mtoto yangu.
Asanti. Barikiwa sana.
Si ndio abande?
Na karibu.
Karibu, karibu, karibu.
Ashe oleng.
Asante sana.
Asante.
Nashukuru Mungu.
Haya.
Huwa namna hiyo. Kanisa yangu ndio hii.
Ndio hii kanisa yako?
Na pamoja na mtoto yangu ndio ile.
Ninamuona ndio ule.
Baka na shemeji yangu ndio hiyo.
Amina.
Hena.
Twende tusalimie wao.
Hena.
Kuja tusalimie mtoto yako. Mama Rael, mama ananiambia wewe ni mtoto yake na amefurahi. Amina. Panda juu mama.
Ndio mbele.
Panda juu mama ni Mama anasema hii ni kanisa yake na amefurahi.
Pamoja shemeji. Na shemeji.
Semeji, amina.
Hala.
Barikiwa. Mama Rael, unaambia nini mama?
Mama amekasirika.
Sinafurahi.
Amefurahi.
Ndio naye bana tete.
Anaporudi nyumbani unaambia nini yeye?
Wakati wanaenda nyumbani, enda mzuri.
Awali dal bana. Me dal bana dede.
Mwambie ukirudi nyumbani utarudi kanisa.
Hii kanisa ni yangu. Naenda nyumbani. Haya, siku ya Jumamosi iko hapa.
Jumamosi. Amina.
Hala.
Karibu.
Wewe
Karibu sana mama. Ashe oleng.
Ukienda nyumbani rudi Jumamosi.
Nikitamana yangai.
Ndio.
Ukienda nyumbani rudi Jumamosi.
Ndio. Nimejaribu kwa Yesu.
Amina. Amina, asante. Ai. Jambo dada Veronica.
Mimi niko salama.
Kama mmoja wa viongozi wa New Life, una lipi la kusema kwa ajili ya Sabato ya leo?
Nashukuru tumebarikiwa na wageni.
Amina.
Tunasema ni asante, tumebarikiwa na chakula. Watu wamefurahia, wamependa hadi kanisa yetu, wamesema watashiriki tena.
Amina. Na mbarikiwe sana. Nasikia kila Sabato mnawalisha chakula.
Huwa tunawalisha kila Sabato.
Mnafanyaje?
Huwa tunachanga chakula kama washiriki. Tunanunua chakula, tunanunua mchele, maharagwe, cabbage. Tunakula kwa pamoja.
Amina. Na kama kuna mtu huko nje angependa kuwasaidia ungemwambia nini?
Ningependa kama kuna mtu ako na msaada, atusaidie chochote ako nacho, hata kama ni manguo ama chakula. Watu hapa tunaishi na wao wako na mahitaji mingi sana.
Kweli.
Wanahitaji, ni watu ambao wanahitaji vitu mingi sana.
Yes.
Ni watu ambao wamekuwa na shida kwa muda, kwa sababu hii sehemu yetu iko na kiangazi.
Asante sana. Barikiwe pia unapoendelea kuongoza pamoja.
Asante. Sawa, asante.
Haya.
Hapa sipeani mafuta, hapa hakuna mafuta inapeana.
Sasa ndugu Sami, jambo.
Yes. Ya? Mi niko kabisa.
Uko salama? Naona umejipanga unaenda nyumbani sasa.
Hai, pole pole tu.
Pole pole tu.
Eh.
Na tai umeng'ara kabisa.
Hai, si ndio?
Eh.
Chonjo.
Sasa ndugu Sami, wewe ni kati ya wale ambao wamebatizwa New Life.
Kabisa.
Una lipi la kuambia wale ambao ni wageni?
Eh.
Unaweza ambia nini wageni ambao wamekuja leo?
Hawa wanaweza kuambia wakaribu na wakuje tena tena.
Ehe. Asante.
Isikuwe ni leo peke yake.
Kabisa.
Eh.
Barikiwe sana.
Asante.
Na wageni ambao wametusaidia msaada leo unawaambiaje?
Ninawaambia wageni hawa isikuwe ni leo peke yake.
Ehe.
Iwe kila siku watukumbuke.
Aha.
Eh.
Na ni nini unadhani unaweza fanya kama sasa wewe mmoja wetu ili kuona wengine wamejiunga?
Mimi ni maombi yenu na maombi ya watu wengine.
Ehe. Kile wewe unaweza fanya sasa wewe kama Samii unaweza fanya nini ili kuona wengine wamekuja?
Mimi ni kwenda kuwahubiria.
Amina.
Kwenda kuwahubiria, kuwapea neno la Mungu, kuwaambia wakuje New Life.
Ehe. Ehe. Ehe.
Wakuje tushiriki, tukue kimoja.
Ehe. Asante. Barikiwe sana.
Asante.
Naona kuna rafiki yako hapo kando. Unaweza mwambia aje huyu rafiki?
Huyu ndugu yangu naweza kumwambia akaribu, kwa maana hata ninamjua bado ni rafiki yangu.
Ehe. Unajua yeye?
Namjua anaitwa Ian.
Very good.
Akuje tukae tushiriki hapa hivi, tukue pamoja.
Eh. Asante. Ian unakaribishwa, unasemaje?
Asante, mimi nashukuru sana.
Ehe.
Huyu jamaa amesema ni karibu, nitakaribia sana.
Ehe. Karibu.
Eh.
Asante. Sasa unaweza panga laini, usirudi na kibuyu bure.
Eh. Eh bana.
Toto, sasa mambo, umefurahi?
Sema eh.
Sasa shosho,
Angalia ni shule yenu.
naona umefurahia.
Na hapo mapengo.
Haya. The members and neighbors of Rangau New Life SDA Sabbath School are happy because of the assistance they have received. As you can see, singing songs of joy for the foodstuff they have received.